Mwenyekiti wa taasisi Al-Wadud Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy alifanya ziara nchini Tanzania pamoja na Kenya na kutembelea miradi mbalimbali na kufanya uzinduzi kwa miradi iliyokamilika. Ziara yake ambayo ilianza mwezi wa 12 mwaka 2023 na kutamatika Januari 2024.
نورت دربي شكرا شكرا يا رب.
Katika ziara yake hiyo, Sheikh Al-Jahdhwamy alitembelea miradi mbalimbali ya kijamii na kiuchumi iliyotekelezwa na taasisi ya Al-Wadud katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Kilimanjaro, ikiwa ni pamoja na nyumba, misikiti, madrasa, mayatima na miradi yote ya kheri.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Sisi kama mimi ni ndugu yenu, nimetokea Oman na ni kiongozi wa taasisi hii duniani ambaye nikiongozwa na mfadhili wetu dada yetu Ukhti Zuena Al-Naamani. Huyu dada amekuja naye kutokea Oman na jana amelala hapa katika wilaya yenu, kakodi hoteli hapa hapa amelala, na ni moja kuonesha kwamba katika wilaya hii kuna usalama na amani.
Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy pia alipata mwaliko nchini Kenya katika tamasha la Nashid lililoandaliwa na Sheikh Yusuf Abdi pamoja na timu yake lililojulikana kama East Africa Nashid Concert lililofanyika mjini Mombasa. Katika hafla hiyo, Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy alizungumza na washiriki wote kuhusu umuhimu wa Nashid katika kufikisha ujumbe wa umoja kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Inshallah tutashirikiana, tuko tunashirikiana biidhnillah alkarim. Nakumbuka mara mwisho tulileta mzigo kidogo mkapata mtihani, lakini nasikia kwamba sasa hivi mnaruhusiwa kupokea mizigo. Kama mnaruhusiwa kupokea mizigo tuameni tulete. Tuko hadhir biidhnillah alkarim inshallah. Na inshallah tutakuja mara nyingine kwa kituo, tutatembea ofisini kwenu tuone vipi mnafanya.
Katika mazungumzo yake na viongozi mbalimbali aliyokutana nao nchini Tanzania na Kenya, Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy alitangaza nia ya taasisi Al-Wadud kuendelea kutoa misaada kwa ajili ya maendeleo ya nchi hizo pamoja na jamii kiujumla.
Lakini project hii kama mlivyoona ni juu na chini, msikiti juu na chini, na inachukua watu mpaka 700 kwa pande zote mbili mpaka 1000, na ina sehemu ya kuoshea maiti. Na pia kuna nyumba ya imamu tunajenga hivi sasa ambayo ni self container, inshallah itamalizika ni pengine katika mwisho wa mwezi huu, na baada ya hapo tutaanza kujenga madrasa ya Qur'ani kwa upande wa nyuma. Na inshallah kama tulivyosema, ili msikiti huu uweze kujiendeleza, tutajenga maduka kwa mbele tupate kuyakodisha, na ile pato la maduka liweze kutazama msikiti katika usafi na kupatikana mshahara wa imamu na kadhalika.
Ziara ya Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy ilipokelewa kwa shangwe na viongozi na waumini wa maeneo mbalimbali Tanzania na Kenya. Ziara hiyo iliimarisha uhusiano wa kirafiki baina ya taasisi ya Al-Wadud na taasisi nyingine, pia uhusiano baina ya Oman, Tanzania pamoja na Kenya.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان.
Tarehe 10 Desemba, Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy alifanya uzinduzi wa nyumba iliyojengwa Kigamboni, Dar es Salaam na kuikabidhi rasmi kwa aliyejengewa. Nyumba hii imejengwa chini ya taasisi Al-Wadud na kupewa nguvu ya ufadhili kutoka kwa wapenda kheri.
Leo tuna furaha kubwa sana, furaha hii ambayo kwa kweli hata ukizungumza haitomalizika, kwa kuweza kumpatia dada yetu, mama yetu, kipenzi chetu nyumba ya kuishi yeye na watoto wake. Hii ni ibada moja kubwa sana ambayo kila mmoja anaweza kuifanya, lakini nataka imani na nia na moyo. Ndugu yangu, leo tunamkabidhi dada yetu nyumba yake tukiwa tuna furaha baada ya kununua kiwanja na kujengwa nyumba.
na kutiwa full furniture ndani ya nyumba. Leo tunamkabidhi ufunguo kwamba nyumba ni mali yake.
Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy alizindua Masjid Jami al-Marhum Salim bin Ali Al-Rawahi siku ya tarehe 12 Desemba mwaka 2023 Vikindu, mkoa wa Pwani. Uzinduzi ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, akiwemo Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, vilevile Sheikh Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga. Pia uzinduzi ulipambwa na masheikh mbalimbali wakiongozwa na Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo pamoja na waumini wa wilaya ya Mkuranga.
Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy, nilifika mimi kule Oman, katika jumla ya watu walionipokea vizuri, mmoja yeye akanipeleka mpaka katika kasri ya Qabus, akanipiga na mapicha pale. Alafu ajabu, ukiangalia juu unazikuta zile khatam Suleimani. Raha sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah.
Tarehe 22 Desemba alizindua Masjid Naaman uliopo Mbwewe, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Msikiti huu unajumuisha madrasa, chumba cha kuoshea maiti pamoja na nyumba ya imamu. Waumini na viongozi mbalimbali wa kitaifa walijumuika katika uzinduzi wa msikiti huu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kusimamia amani. Amani inatokana na sisi wenyewe. Amani hatuipati sehemu nyingine, tunaipata kutoka katika mioyo ya wanadamu, ambayo ni wewe na mimi. Ukitaka kujua vizuri zaidi, polisi na dini ni kitu kama kitu hiki kimoja.
Baada ya uzinduzi wa Masjid Naaman, Sheikh alifanya safari mpaka nchini Kenya, mjini Mombasa, ambapo alipata mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika tamasha kubwa la Anashid Afrika Mashariki. Waimbaji mbalimbali kutoka Tanzania na Kenya walilipamba tamasha hilo wakiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi ambaye ndiye aliyekuwa mwenyeji wa Sheikh Abdul-Qadir Al-Jahdhwamy. Sheikh alipata fursa ya kuonana na vijana wa AQ with Youth wanaofanya shughuli mbalimbali za kuisaidia jamii chini ya mwavuli wa taasisi Al-Wadud kwa upande wa Kenya.
Leo nimejaliwa kuona na furaha yangu kubwa sana Sheikh Abu Muslim.
Mimi pia nafurahi.
Nimefurahi sana na mimi ndio Abdul-Qadir with Youth. Abdul-Qadir with Youth ndio mimi hapa. Leo nasikia kwamba mmeita Abdul AQ with the society, with jamii yani, which is very better than before.
Society. Kwa sababu ya mambo mengi.
Na nimefurahi sana kusikia kwamba mmechimba visima zaidi ya 50 na misikiti na wagonjwa na misikiti imesikia sijui mingapi mmejenga. Hii inaonyesha kwamba kweli mnamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona yale ambayo mnayofanya. Tulianza kama maskhara, ukiangalia mwanzaji wake ulikuwa kama maskhara, lakini sasa hivi ninavyotizama katika mitandao AQ with Youth imekuwa ni jamii kubwa, ni one of the big organization ambayo inajulikana hapa Kenya, Mombasa. Kwa kila ukiingia katika mitandao utaona matukio yake.
Safari ya kurudi Tanzania ilimfikisha mpaka katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, katika kijiji cha Lugono kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum kiitwacho Raya Islamic Orphanage Center. Alikutana na watoto yatima wanaolelewa katika kituo hiki pamoja na mlezi wao Biraya na kuahidi kuwasaidia mahitaji ya msingi ikiwemo chakula pamoja na kuwachimbia kisima kirefu cha maji.
Kwa matumizi ya haraka haraka tumesema kwamba kila siku anatumia si chini ya 120,000. Ukisema kwa mwezi mmoja ni chini milioni 3. Alwadud yani kwa mpaka milioni 3.5 chakula. Lakini vile vile wana tatizo moja kubwa zaidi ni kisima cha maji, na ninafikiri hapa itakuwa ni kisima kirefu. Kwa hiyo naombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazoezi haya mawili tuyafanye kupitia uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zenu. Kama tulivyoweza kufanya sehemu zingine, basi na hapa tuna watoto 120 ambao wanahitajia maji. Katika sadaka ilikuwa bora Sadaqatul jaria ni sadaka ya maji. Basi tujitahidi tuchimbe kisima, lakini kila mwezi biidhnillah alkarim tuhakikishe kwamba tumeleta chakula hapa. Kwa chakula cha mara moja tu, wao watapika wenyewe, tofauti na vile vituo vingine ambavyo tunapika vyakula vilivyopikwa kila yaum Ijumaa. Kwa hiyo hapa ni mara moja tu kwa mwezi tunaleta vyakula pamoja, alafu wenyewe watapika wenyewe.
Kutoka katika kijiji cha Lugono, moja kwa moja alielekea katika kijiji cha jirani, na hapo ambako alikutana na mkasa wa kijana asiyesikia wala kuona na wala kuzungumza. Mkasa wake na hali ya ufukara ilimtia huzuni Sheikh Abdul Qadir na kuahidi kumjengea nyumba kijana huyo ili aweze kupata mahali salama pa kuishi yeye pamoja na wazazi wake.
Tupo Morogoro, nje kabisa ya mji wa Morogoro, kwa ndani mashambani, porini kabisa, sehemu ambayo hata gari haifiki. Ukija gari ndogo utaiacha njiani. Na hii sehemu ambayo ni vijijini kabisa, hii ni sehemu inaitwa Kongowe. Tumekuja kumtembelea huyu kijana unayemwona hapa. Kijana huyu hasikii, kijana huyu haoni, kijana huyu hasemi, ambaye anaishi hapa. Tumepata video yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia leo tumefika hapa kwao. Baada ya kupata ufadhili tumeamua tutamjengea nyumba inshallah hapa kijijini kwake ya kuishi yeye na ambao atakayemtizama. Tunaomba tushirikiane kwa hali na mali na tumtie na furniture ndani ya nyumba hii. Kufika kwake hapa ni tabu sana, ni mbali sana. Tunafikiria hata hii namna kuleta vifaa namna gani tutaleta, lakini kwa kuwa tumetiania, Allah atajalia kile njia itafunguka biidhnillah.
Alirejea Dar es Salaam na kupumzika kwa siku kadhaa, na kisha akafanya safari mpaka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika ziara ya ukaguzi wa mradi wa msikiti unaojengwa huko chini ya taasisi ya Al-Wadud. Msikiti huu pia unajumuisha madrasa, nyumba imamu pamoja na chumba cha kuoshea maiti.
نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Baada ya kurejea kutoka mkoa wa Kilimanjaro, pia Sheikh alitembelea msikiti uliopo Mbwewe kwa ndani, Masjidi Istiqama, ambao tayari umeshapigwa rangi. Siku tarehe 9 Januari 2024 alifanya uzinduzi wa nyumba ya Imamu Vikindu, mkoa wa Pwani, mahali ambapo Masjid Jamil Marhum Salim bin Ali Ar-Rawahi umejengwa.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad kipenzi chetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, leo tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba ya imamu ambayo tumeizindua leo biidhnillah alkarim, na nyumba hii atatumia imamu katika wakati anafanya ibada zake za kusalisha na kusomesha msikiti huu wa Rawahi pamoja na madrasa ambayo tunaijenga inshallah. Na tunakutakia kila la kheri Sheikh al-Imam katika kazi zako ambazo utakazozifanya hapa. Tunakuomba jitahidi katika kazi zako ziwe kazi nzuri ambazo zitakazoleta manufaa katika kijiji hichi kwa kina mama na kina baba na watoto, ili wapate ilmu. Al-ilm faridha ala kulli muslim wal muslima, hakika elimu ni faridha kwa binadamu yote wa kiume na wa kike.
Ziara ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhwamy Ilikuwa ni hatua muhimu katika kuendeleza mahusiano baina ya Tanzania na Oman na pia Oman na Kenya. Vilevile katika kuisaidia jamii ya uhitaji katika kanda ya Afrika Mashariki. Ziara hiyo ilionyesha kuwa taasisi ya Al-Wadud inajitolea kusaidia maendeleo ya Tanzania na Kenya na pia kuendeleza ushirikiano wa kitaifa. Makala hii imeandaliwa nami Ramadhan Jande.
حي على الفلاح.